Naam, asante sana Kiplagat. Mtazamaji, tukiendeleza taarifa zinazofungamana na hizo, Mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA inawataka viongozi wa kidini kujumuisha jumbe za utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Jumbe hizi zitatumika ili kusaidia kupambana na tishio ambalo linatishia vizazi vijavyo. Hii ni kulingana na mratibu wa NACADA katika kaunti ya Siaya na Busia, Ken Murai, ambaye amesisitiza kwamba ni muhimu kwa viongozi wa kidini kuhakikisha kwamba wanatoa mwongozo kuhusu maadili bora kwa jamii.
I want to thank God today because we have come to a meeting together with all the religious leaders in Siaya, that is Christians and Muslims included, a meeting that has been organized by NACADA, the wing of Siaya and Busia, and our brothers who have come to give us ways and means of fighting the illicit drugs and even alcoholism. We want to appreciate because today we have agreed to come together as the body of religious organizations so that we may go forward and help our children, some of whom are being really destroyed by drugs.
It was my real joy to partner with NACADA through the coordinator of Busia and Siaya County. We have had a very beautiful time with our religious leaders, the Muslims, and also the Christians, pastors and bishops. And this has been a very, very effective forum looking at how do we deal with the issue of drug abuse.
Na mtazamaji.